Haleluya, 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 watoto ya Mungu, haleluya. Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu, karibu, karibu, karibu. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ni mie tena mama aliniona ya nilipenda siku ya leo tena nionane tena na watoto ya Mungu. Kuna neno fupi, haitakuwa ndefu, ni neno fupi yenye Mungu alipenda siku ya leo mimi na weye tufundishwe kupitia kwake, kutokea kwake. Ya, na ndio maana nilikuwa napenda mbele ya kuanza yoyote ile tutaenda kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninakuinua, ninakuabudu, jemadari wangu, kimbilio langu, msaada wangu wa karibu. Hakuna mwingine Mungu aliye kama na wewe duniani kama mbinguni, hakutaonekana mwingine Mungu kama wewe. Baba, ninakusifu, ninakuinua, ninasema asante kwa kuona tumelala, tumeamka. Ninakushukuru kwa maana Baba ulipenda siku ya leo tena nionekane mahali hapa. Ndio maana Baba ninaenda kukushukuru kwa huu mama na kwa huu dada na kwa huu kaka wananiangalia saizi Papa. Acha Baba siku ya leo Baba utufunze Baba, tunahitaji kufunzwa kutoka kwako, tunahitaji neno kutoka kwako Baba, utuwezeshe, ututie nguvu. Maneno yote yatakaposemekana hapa Papa, acha maneno ya siku ya leo yawe na nguvu, waachilie nguvu na mamlaka na uwezo katika neno ya siku ya leo Papa. Baba, kamata mioyo ya watoto wako na masikio yao Papa, anza kuwaponda, anza kuwafinyanga, anza kuwateta na kuwa wapya, ili wapate kupokea neno lako Bwana. Baba, tunakusifu, tunakuinua, tunakuabudu. Bila wewe hatutaweza jemadari. Ndio maana Baba tunakualika katika somo ya siku ya leo, uwe pamoja nasi, tawala mkutano huu, tawala video hii, chochote kisio kama mapenzi yako tunakiharibu katika video hii. Damu ya Yesu ifunike video hii, damu ya Yesu ifunike watoto wako, damu ya Yesu ifunike kila umoja mwenye iko anafata video hii Papa. Acha basi Baba tuanze na wewe na tumalize na wewe kama Alfa na kama Omega. Roho wako Mtakatifu aje kutuwezesha, Roho wako Mtakatifu atuwezeshe, atutie nguvu. Roho Mtakatifu acha unitie kinywa changu kiwe kipesi, ili nipate kunena maneno yako, yasiwe maneno yangu. Chochote kisio kwa mapenzi yako utakitoa katika mdomo wangu Papa. Baba yangu, acha maneno tunapoitoa siku ya leo iwe maneno ya kujenga, yasiwe maneno ya kubomoa, yawe maneno ya kujenga mioyo ya watoto wako, yasiwe maneno ya kuumiza. Basi Baba tunakushukuru, tunasema asante Bwana, tusiweze kuhukumu mtu wowote. Ndio maana Baba tunakuja hapa kwa kupenda sisi wote tusikie. Basi Baba tunakuwa tayari kusikia neno lako, upate kutulisha mie na udada na ukaka, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti. Bwana ninakuomba, ninasema amen. Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu, ni mie tena mama aliniona, ninakuja tena katika nyumba zenu, kwenye huko kokote kule, katika gari enye uko wako, ukiwa mugari, ukiwa mukazi, ukiwa ndani ya nyumba, kokote kwenye unapatikana, mtoto wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Yesu. Ninasalimu kaka yangu, ninasalimia dada yangu, mtoto wangu, fie wangu, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ya, ninaenda kushukuru kwa kila mama, kwa kila baba. Ninajua kuna wa viewers wangu wenye niko nao, Mungu awabariki sana. Ninashukuru, ninafurahi sana wakati ninakukutana komenti yako pale, nakutana like yako pale, nakutana ulisha subscribe pale. Ha, niko nasikia nasema Mungu apewe sifa sana. Mungu akumbuke kila umoja wote mwenye anatia like yake, anaacha komenti. Ukiacha komenti inanitia nguvu, inanisukuma tena. Nasikia maana yake, sijui nitasema nini watoto ya Mungu. Ninasikia kufarajika sana, ninasikia tena mnanisukuma katika kazi ya Mungu. Na ndio maana nilikuwa nataka siku ya leo kushukuru kwa kila wote ule. Ninasema asante, asante kwa kazi mko mnaendelea kufanya. Mungu atawakumbuka, Mungu hatawapungukia. Mungu hatawapungukia, atawakumbuka. Na ndio maana nilikuwa naanza kusema, dada yangu, kaka yangu, wewe mwenyewe uko unaangalia hii video, wewe mwenyewe utafuata hii video, ninakuomba usipite bila kuacha like, usipite bila kuacha komenti yako. Unasema nini katika hii mafundisho? Unasema nini mtoto wa Mungu? Unasema nini dada? Unasema nini kaka? Na unaacha mkono wako kama njoo ya mwanzo, ungali unakuwa wa kwanza, inakuwa njoo ya kwanza unafata hii video, njoo ya kwanza unamfuata mama aliniona. Please acha komenti, subscribe pale. Mungu atakubariki. Sapoti kazi ya Mungu, sapoti injili isonge mbele. Kwetu wanaimbaka yende mbele injili we, yende mbele, yende mbele injili ya Bwana, yende mbele. Ndio maana ninawambia yende mbele, Ndio maana ninawambia yende mbele, yende mbele, injili yende mbele. Dada, kaka, sapoti kazi ya Mungu, sapoti injili ya Bwana iende mbali. Siku moja Mungu atakukumbuka. Utakuwa katika kitanda cha hospitali, utakuwa katika shida fulani, utamkumbusha Mungu, utamwambia Mungu kumbuka, Mungu kumbuka hata ile kazi kidogo nilikuwa nakufanyizia papa, kumbuka hata ile kazi kidogo nilikuwa nakusapoti baba, kumbuka unitoe hapa baba, kumbuka uponeshe mtoto wangu baba, kumbuka uponeshe mume wangu baba, kumbuka uponeshe mke wangu baba, angalia familia yangu baba, unikumbuke. Utamuita Yesu atakuya, atakumbuka. Mungu iko rekonesa. Kama alimkumbuka Ezekieli, alimwambia Ezekieli atakufa, akamtumia wa malaika akasema, Ezekieli utakufa, tayarisha mambo ya nyumba yako. Ezekieli akageuka kukibambazi akamwambia Mungu, kumbuka, Mungu kumbuka yote niliyotenda juu yako, kumbuka gisi nilienda sawasawa na mapenzi yako. Oh, malaika mwenye aliambiliwa vile aliasha anamwambia Ezekieli, akaondoka akaenda. Ezekieli sasa aliona malaika anaenda, Ezekieli akabakia anamulilia Mungu, akabakia anamkumbusha Mungu. Ule ule malaika wakati alienda hayafika ngali munjia, Mungu akasikia kilio ya Ezekieli. Mungu akamwambia malaika, rudia, rudia kwa mtumishi wangu, rudia umwambie ninamwongezea miaka ingine. Aseme malaika akarudia akamwambia Ezekieli, Mungu anakurudishia miaka 15. Juu ya nini Mungu alimrudishia? Kwa maana alilia, alimwambia Mungu kumbuka. Na kweli Mungu ni rekonesa, Mungu anakumbukaka. Mungu sio mwanadamu, Mungu sio mwanadamu, anakumbukaka. Ndio maana tumutumikie Mungu kwa gharama yoyote ile, tumutumikie Mungu kwa gharama yoyote ile. Hapana kwa mnasapoti mambo ya dunia, musapoti kwenye roho zenu zitalala, musapoti kwa ule mtu mwenye anakuwaka rekonesa, mwenye mtamuita kesho atabaonekania, wakati wa emergency atakuwa pale, wakati wa haraka, vitu vya haraka haraka atakuwa pale. Kwa maana yeye vitu vyovyote vyenye tunapata mbele ya maisha yetu, vyote vyenye vinataka kutupata, vyote yeye anakuwaka iko pale. Yeye anakuwaka iko pale. Mbele kila kitu kifanyike, yeye anakuwaka pale. Na ndio maana watoto ya Mungu nilikuwa nataka kuambia mwende mulaki, musubscribe, muache komenti, Mungu atawabariki, Mungu atawabariki. Basi ninawashukuru. Nilikuwa nataka siku ya leo, nina maneno madogo tutaongea. Sina mambo marefu siku ya leo, ila hakuna neno linaweza kuja bila kuwa na sababu. Kila neno linakuyaka maana yake liko na shabaha. Kuna mtu mwenye atapita atasikia neno na itamsaidia katika safari ya kwenda mbinguni. Mkumbuke tunakuwa siku za mwisho, tunakuwa wakati wa mwisho, watoto ya Mungu, tunakuwa wakati za mwisho. Na neno la Mungu kisoma katika kitabu cha Timotheo inasema hivi, siku za mwisho zitakuwa siku za hatari sana. Batu watakuwa wenye kupenda fedha, batu watakuwa wenye kujipenda, watu watakuwa wenye kiburi, watakuwa wauaji, watakuwa ni mambo mengi sana inaandikiwa pale, enye itakuwa siku za mwisho. Na mie ninaona kama siku za mwisho zilishatimia, kwa maana maandiko yote tunaanza kuiona, maandiko yote tunaanza kuyaona yalishatimilika yote, hatujui kitu gani tena kinabakia. Siku zinakuwa mwisho. Nilikuwa na habari moja nilikuwa nataka kusema siku ya leo. Tulipata habari ya kilio jana hapa kwetu naishi kwa Amerika. Ya kuko mtoto mwenyewe alikuwa na bunduki, aliingia manake gani, alitoka kunyumba, alikuwa na gani yake, mtoto wa miaka 18, 18 years. Alitoka munyumba, alikuwa na tate yake, grema wake anikalaka munyumba, aliacha anamupiga grema wake masase mkichwa, ule grema alikufa. Ule mtoto akuchokea pale, akaenda mpaka mu masomo, akaua wenzake batoto wa masomo, matoto 21, alibamaliza bote, akaua na mwalimu umoya, na ye peke akajiua. Siku zinakuwa za mwisho, tunaanza ona mambo ya ajabu. Ndio maana mtoto wa Mungu kuwa tayari kokote kwenye unaenda, kuwa tayari bila kwanza. Hii ilikuwa tena hapa, hii juma inaisha, bengine 10 mtu alikuya toka alikuya na bunduki mushope, batu yuko wanauza chakula banaimea, unatoka kunyumba unaimea chakula na unaenda kuuzia watoto chakula. Ule mtu alikia kapaki gari pale, alikamata bunduki alipiga batu 10 pale pale bakakufa. Balikuwa wanakia kuuza chakula hapa, kuko wanajua kama ile siku yao ndio itakuwa siku ya mwisho. Batoto ya Mungu tuwe tayari kila mahali Tunaenda tuwe tayari. Mutu iko analala, batu abagonjwake tena, batu abazeeke tena, batu biko banalala tu banalamuka bila kugonjwa, bila kufanya nini. Batoto yetu tuwe tayari. Ndio maana ninasisitiza sana batoto ya Mungu, tuwe tunajikaza, tuwe na maisha ya msamaha, maisha ya kusamehe ndugu yetu, maisha ya kusamehe jirani wetu, kwa maana neno la Mungu linasema aseme tujikaze, tutafute kwa bidii kuwa na amani na kila mtu, na pasipokuwa na hiyo hakuna mwenye atamuona Mungu. Usipokuwa na amani na batu bote hautamuona Mungu, hautamuona Mungu. Ndio gisi Mungu anasema. Ndio maana tujikaze sana batoto ya Mungu, tuweze kutafuta amani na kila mtu kwa bidii. Tutafute amani na kila mtu kwa bidii. Ndio gisi neno la Mungu linasema, tuishi maisha ya utakaso wa ndani na nje, batoto ya Mungu, maana hatujue kuingia kutoka ni kumshukuru Mungu. Tunakuwa nyakati mbaya, kwa maana Yesu anakuya. Yesu anakuya na neno lenye anakuya nayo anasema tutubu. Anasema tutubu. Anasema tutubu. Ndio gisi anasema. Ndio maana batoto ya Mungu tunapasha tujikaze tutubu. Haleluya. Haleluya batoto ya Mungu. Mungu ababariki sana. Mungu ababariki sana. Leo sina mambo mengi ya kwenda kusema, lakini nishasema naenda kushukuru mama, baba, kila mtu. Ninawashukuru sana. Mungu ababariki. Mungu mnanipatia nguvu, Mungu mnanisukuma. Wakati mimi nakutana komenti yako pale mimi nafurahi. Wakati mimi nakutana like yako pale mimi nakuombea. Nasema kila wote mwenye aliacha komenti, nikiona jina ya mtu fulani mimi pale pale nafungula tu mimi naiona, mimi naanza kuomba. Nikiona jina yako gisi uliandika, mbele ya kuenda kwa jina ya mtu mwingine mimi naanza kuomba. Mbele ya kuangalia komenti ya mtu mwingine ninakuombea kwanza wewe. Ninaombea nyumba yako, ninaombea jamaa yako, ninaombea kazi yako, huduma yako, maisha yako yote. Nikimaliza ninaangalia ingine komenti, ninaacha maombi. Njoo kazi ya mtumishi wa Mungu anapasha kuwa nayo. Siku ya leo tutaenda kuona nini? Siku ya leo tutaenda kuona ni juu ya maombi. Ya, mama aliniona napenda maombi sana. Napenda maombi sana watoto wetu, na ndio maana mara mingi sana mie message mimi nakuwa naleta sana na ilitaka ni juu ya maombi. Kwa maana naonaka maombi ndio silaha. Bila maombi hatuwezi ishi. Bila maombi kama si bamoya hatuko tena. Lakini ndio maana mie mara mingi mimi napendaka kusema tuanze kwanza na maombi. Kama ninaweza sema maneno ingine, kama kuko ingine naweza ongezea, lakini tunaanza kwanza na kuonesha batoto kuwa tunategemea maombi ni ya lazima sana. Haleluya. Haleluya batoto ya Mungu. Na kuvumilia katika maombi. Ya, tunapasha kuwa na uvumilivu katika maombi. Mungu awabariki sana. Nilikuwa nataka kusema na watoto wa Mungu. Kuna wakati tunakuwa tuko tunaenda tuko mumafiga, tuko tunapiga, tunaenda kukazi, tunaenda kwa masosiete kwenye watu biko, tunaenda kwa hospitali, tunaenda wapi, kokote kule kwenye tunakuwaka. Kokote kule kwenye tunakuwaka. Mie peke naweza kuwa niko hapa, hakuna mtu, niko mie peke, lakini nitaka kukujulisha kama mtoto wangu, kuko malaika. Kuko malaika mwenye anakuwaka pamoja na sie. Kuko malaika mwenye anakuwaka karibu yetu kila sana, kila dakika. Tukwe tunalala kuko malaika. Ukwe mwese uko mu bathroom tunakuwaka na malaika wenyewe wanakuwaka biko wanatuchunga. Kokote kwenye unapatikana malaika anakuwaka. Sasa nilikuwa nataka kusema watoto ya Mungu, kwa juu malaika anakuwaka kwenye tuko kila sana kila dakika, tukue tunajikaza juu ya kusema mubaya. Tukue tunajikaza kuteta batu. Ukikala hata we unaikala we peke pale uko unateta mtu bila kuongea, uko we peke unateta mtu ndani ya moyo wako. Aseme malaika anaona ndani mwetu, aseme anaona kila kitu. Akiona gisi moyo wako uko unateta pale pale anaandika. Akiona gisi mko mnaongea mnasema wengine anaandika. Kila chochote kile kitu tunakifanya kokote kwenye tuko, ule malaika hatokake kwenye tuko. Ule malaika anakuwa iko na karatasi na bike iko anaandika. Na njoo gisi raporo yako yote iko inapanda kule mbinguni juu siku ya hukumu kila kitu kikwe wazi katika maisha enyewe ulitembea nayo, katika matendo ulitembea nayo. Mungu anasema atahukumu kila chochote kile, kila kiungo chote cha mwili wetu. Mungu anasema atakihukumu. Atahukumu macho enye iliona. Macho yako iko inaangalia nini? Masikio yako iko inasikia nini? Kinywa yako iko inasema nini? Mapua yako inasikia harufu gani? Mikono yako iko inafanya nini? Miguu yako iko inafanya nini? Anasema kila kiungo kyote kitatoa hesabu kwa kazi enye Kiko kinafanya. Maana kila kiungo kenye tuko nacho hapa, kila kiungo kiko na kazi yake. Sasa na anasema viungo vyetu ni viungo vya Kristo, na kama viungo vyetu ni vya Kristo, anataka sasa kuangalia kile kiungo cha Kristo huku nakifanyia kazi gani, huku nakitumikisha modele gani, huku nakifanyia kazi gani kile kiungo kyake. Na ndio maana anasema atatoa hukumu kwa kila kiungo kyote, kwa maana kila kiungo kiungo venye tuko navyo, viungo vyote ni vya kwake. Na ndio maana anagisa alitupatia kila kiungo kiko na kazi yake, na njo gisi vyote vitatoa hesabu. Mungu awabariki sana. Amen, amen. Tunapaswa kuwa tunajikaza maombi. Maombi ni ya lazima sana. Maombi ni ya lazima sana na watoto ya Mungu, mujikazi kwa mnasoma kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi muko amo maombi mingi, muko amo nguvu mingi sana katika kitabu cha Zaburi. Wakati yoyote jikaze kitabu cha Zaburi kikwe mkichwa yako. Wakati unakuwa unasoma verse 2, 3, 4, kila wakati unairudilia asubuhi, midi, magharibi, itabakia mkichwa yako. Kwa maana siku zinakuya hatutakuwa na mabaibu, siku zinakuya hatutakuwa tena na mabiblia, siku zinakuya mbaya, kuko siku inakuya batatukataza kutuona hata na Biblia. Lakini kama ulikuwa na vesi 2, 3 katika kitabu cha Zaburi, itakusaidia katika wakati wa ziki. Ndio maana tujikaze kuwa tunakamata maandiko tunayatia mkichwa. Maandiko utayatia mkichwa aye mpaka unakuwa na ile kujizoesha kusoma neno la Mungu kila siku. Unasoma neno la Mungu asubuhi, unasoma neno la Mungu mchana, magharibi. Gisi unakula chakula, soma neno la Mungu. Kwa maana gisi uko unarudilia neno la Mungu, na njo gisi utaenda unakamata maneno yatabakia mkichwa yako. Kwenye utakuwa kokote hauna Biblia, utakuwa unaisema tu mkichwa, kwa maana ulishaizoea. Mungu awabariki sana. Niliona muda inaweza kuwa mfupi, nilikuwa napenda tusome katika kitabu cha Timotheo 2:3-1. Kuna mambo mazuri sana pale. Mungu atawabariki sana. Amen, amen. Amen, amen. Nilikuwa nataka kusemea hapa kitabu cha Wakorinto. Tukisoma kitabu cha Wakorinto, Mungu awabariki watoto ya Mungu. Wakorinto ngapi? Wakorinto ngapi? Wakorinto moya Wakorinto 4:20, 4:20, 4:20 ya Wakorinto. Hii ni Wakolosai. Nawaza mulisha papata. Kamata kitabu chako usome, tusome tusikie. Ya nilipenda siku ya leo tuchangie neno kidogo tu fupi sana. Ya tuchangie neno fupi sana sana, haitakuwa ya mrefu. 4:20 nasoma kwa jina la Yesu Kristo. 4:20 inasema hivi, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno, bali katika nguvu. Sijui kama mnanisikia pale gisi wanasema. Sijui kama mnasikia. Nasoma kwa jina la Yesu. Anasema hivi, nasoma kwa jina la Yesu 20. Maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno, bali katika nguvu. Amen, amen. Njoo gisi neno la Mungu linasema pale. Hii neno inasema hivi, inasema hivyo juu ya nini? Iko katika nguvu, haiko katika neno. Kiacha pale, kitu kenye nilitaka kuongea hapa, nilitaka kusema ni juu ya kuwa na kiu ya neno la Mungu, kumtumikia Mungu kwa bidii, kumtumikia kwa maana anasema wenye nguvu watauteka mji wa mbinguni. Mpaka wenye nguvu ndio watauteka mji wa mbinguni. Haleluya watoto ya Mungu. Haleluya, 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 haleluya. Kitu kenye kiko hapa tulikuwa tunataka kuuliza, Dada, kaka yangu, mama yangu, uko na kiu? Kuwa na kiu ya kumtumikia Mungu. Kama unasikia hauna kiu ya kumtumikia Mungu, mwambie Mungu, niwezeshe, nipatie kiu. Mungu nifinyange, Mungu niumbe tena upya. Nikitaka kusoma neno lako nasikia siwezi. Nikitaka kuomba nasikia siwezi. Nikitaka kuomba nasikia siwezi. Kusoma neno la Mungu njoo nasikia siwezi. Mungu nipatie kiu. Mungu niponde ponde, unifinyange, unifanye tena kuwa mpya. Mwambie Mungu akufinyange, mwambie Mungu akuumbe upya, mwambie Mungu akupe kiu. Amen, amen. Aseme kuwa na karama sio kuingia mbinguni. Haleluya. Kuwa na karama haiko kuingia mbinguni. Batu bengi banatumikisha karama. Batu bengi banatumikisha karama yenye Mungu alibapatia. Lakini nitakubambia kama karama haitaingiza mtu mbinguni. Oh, mie niko na mafuta, mie niko bishop, mie niko nabii. Hata kama uko nabii, hata unasema kwa lugha, hautaingia mbingu kama haukuenda sawasawa na neno la Mungu. Ndio maana nitaka kuwapatia message ya leo kuambia musikuwe munaogopa na karama, musikuwe munapenda hii makanisa inakuya ya leo ya unabii. Batu bengi batapotea katika unabii. Bapinga Kristo banakuwa bengi, banabii ba uongo banakuwa bengi. Lakini ukiangalia makanisa, ukiangalia ma YouTube, hii ma YouTube ya batu bale bapastere bakubwa sana, bote ni batu benye balishapotoka. Banaenda njia, banaenda kinyume, biko banaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Na njo kwenye batu bengi banapenda. Batu banapenda ile fasi ya magrupe, batu banapenda fasi ya batu bengi, banapenda fasi ya profesi, banapenda fasi banakutabilia. Nakwambia hata banakutabilia asubuhi mpaka magharibi. Banakutabilia asubuhi mpaka magharibi, haitakupeleka fasi. Simama kesha wewe peke, tafuta ukaribu wewe na Mungu wako. Tafuta ukaribu wewe na Mungu wako. Tafuta ukaribu wewe na Mungu wako. Kreye maombi yako wewe peke. Hapana kuangalia mtu, hapana kuangalia pasteri wako, hapana kuangalia mtumishi wako, kwa maana siku inakuya hautasimama na pasteri, hautasimama na mtumishi wako, utasimama wewe peke. Ndio maana batoto ya Mungu, kiangalia siku ya leo, kanisa zinaharibika, kanisa zinabomoka, kanisa haziko tena. Haziko tena. Batumishi banakuwa batumishi ya fashion. Aseme ukovu wa leo, okovu ya leo inakuwa ni ya fashion. Okovu ya leo inakuwa ni kujipendekeza. Okovu ya leo inakuwa ni ya dunia. Na ndio maana kama hautasimama we peke kukree maombi yako we peke, kree we peke munyumba yako, uanze kunaomba. Kamata upange maisha yako, kwenda kukazi, wende kukazi, rudia, saa hii ndasoma Biblia, saa ingine nitaomba. Panga maisha yako ya maombi, panga maisha yako ya kiroho, kwa maana Yesu anakuya, utatoa hesabu mbele ya kiti cha hukumu. Kwa maana wewe unapenda magrupe, unapenda makanisa za munene, unapenda maprofesi, bile biote bitabakia. Aseme utasimama weye peke tu, batakuuliza tu we peke ulifanyaka nini. Aseme atakuuliza weye peke. Habatakuuliza na mtumishi wako, habatakuuliza na magrupe, habatakuuliza hata unafanya nini. Kitu ninataka kukwambia siku ya leo, jikaze kuwa na maombi ya weye peke na Mungu atakusaidia. Jikaze, jikaze, muda unaisha. Hatuna tena muda wa kupoteza. Yesu anakuya, Yesu anakuwa kumulango. Tujikaze sana, tuanze kutafuta ukaribu na Mungu, tukue karibu, tuwe na awe rafiki yetu, tuwe rafiki yake. Mungu awabariki sana kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Ya, nilikuwa nataka kwenda juu ya kitu kingine kile nilikuwa nataka kuseme. Amen, amen. Kuko makanisa ya leo na batumishi ya leo. Leo batumishi ya Mungu na Bakristu ba leo. Mukristu nani? Adui wa Mkristu, adui wa mtumishi haiko shetani. Batu banamusemea shetani bongo. Me leo ukiangalia, adui wa Mkristo ni Mkristo. Adui wa shetani, adui wa pastere ni mwenzake pastere. Baimbaji bo peke, sie peke mukanisa tuko tunapigana, sie peke tulishakuwa maadui kwa adui. Kisha tuko tunatafuta mbingu ya wapi? Tuko tunatafuta mbingu ya wapi? Sijue mbingu yenye tuko tunatafuta, kwa maana siku inakuya mbaya.
Tunapasha kuwa tuchukuliane, na kitu kikubwa tusameheane. Tusameheane. Nilitaka tu kukutia moyo asubuhi ya leo, magharibi ya leo. Kuko neno fupi tu ndio nilikuwa nasema, nilikuwa nakuletea ikusaidie kwa ile kidogo uko nayo. Ikusaidie kwa ile kidogo uko nayo. Kitu kenye nilikuwa nataka tu kukwambia siku ya leo ni juu ya uvumilivu. Uvumilivu wakati unaomba. Ndio nilitaka kukuletea kwanza tu siku ya leo. Uvumilivu wakati unaomba. Na waza ndio itakuwa kichwa yangu pale. Uvumilivu wakati unamaliza kuomba. Kuko wakati batu banaingia mu maombi. Unafanya maombi ya siku 5 haujibiliwe. Unafanya maombi ya siku 6 Mungu akujibie. Unafanya maombi ya siku 20 unatoka mu maombi bila kula bila kunywa me haujibiliwe. Juu ya nini haujibiliwe na huko unajitoa kwa Mungu? Haujibiliwe juu ya nini? Jiangalie mzuri. Kuko bitu mbili juu ya maombi, juu ya jibu ndio mimi nataka kukuonesha leo juu bitu mbili. Kitu kia kwanza kenye mimi nataka kusema ni bitu mbili tu ndio mimi nitasema na mimi namaliza. Bitu biwili juu ya uvumilivu wa maombi. Kuko wakati ya kwanza, nasema kwanza ya kwanza. Kuko wakati unaenda kwa maombi, unapiga magoti, unafanya siku 3, unamwambia Mungu niko na maombi ya siku 3. Niko naombea kitu fulani. Baba, ninataka mtoto, ninataka kazi, ninataka hivi, ninataka nyumba, ninataka gari. Huku unapiga magoti, huku unamlomba Mungu. Lakini unamwambia Mungu niko bila kubiri, nataka maisha ya kiroho, nataka huduma yangu ya kiroho, nataka na mie karama ulionipatia ianze kufanya kazi. Kile kenye ulitia ndani mwangu Papa, ninataka na mie kianze kufanya kazi. Baba, ninataka na mie nijue huduma yangu ni nini. Baba, mu maisha yangu ulinitia hapa kudunia. Najua hukuniuleta hapa kudunia kumistake. Najua kuko shamba yenye uliniletea hapa kudunia. Kazi yangu ni nini? Kazi yangu ni nini na mie Papa? Na mie napenda nijue kazi yangu enye ni uliniletea hapa kudunia. Ikwe kazi yako ya kiroho, hapana makazi za kidunia. Tuko tunasema ni juu ya maisha ya kiroho. Unapenda ujue karama yako, unapenda ujue huduma yako. Mungu alitia nini ndani mwako? Nini itakuonesha kama uko na ile huduma? Unapiga magoti, unaanza kuomba. Unapiga magoti, unaanza kuomba. Siku 3, siku 4 unatoka mu maombi, hakuna jibu. Siku 3, siku 4 unaingia mu magoti, hakuna jibu. Unakuwa unavunjika moyo. Eske Mungu, niko naomba kila siku, Mungu iko ananiona? Eske Mungu iko anaona benye na mie niko benye niko nasema, Mungu iko anabiona? Unaanza kuwa unajiuliza, eske Mungu iko anasikiliza? Mbona inakosa Mungu ananyamaza kimya? Mbona inakosa vile Mungu hasikie benye niko nasema? Ni batu mingi sana biko wanaomba, gisi anaomba na njo gisi anatoka. Gisi anaomba njo gisi anatoka. Gisi aliingia na njo gisi anatoka. Ni juu ya nini? Nilikuwa nataka kuambia ni juu ya nini. Huku unaingia mu maombi unatoka gisi huko ni juu. Sio kusema Mungu akusikia maombi yako. Mungu alisikia maombi yako. Mungu alisikia maombi yako. Sasa probleme ya Mungu, anapenda akuache vile. Anapenda akuache vile, akuangalie kama utakuwa mvumilivu. Ndio maana nilikuwa nasema juu ya uvumilivu katika maombi. Mungu anakuacha aone kama utakuwa mvumilivu. Mungu ananyamaza, anakuwa saa vile hakusikia. Japo Mungu alisikia kila sana, kila dakika. Mungu wakati unaingia anaona, anaandika. Ananyamaza, ananyamaza juu aone uvumilivu wako. Aone uvumilivu wako. Lakini haiko kusema Mungu akusikia. Hata mchawi akitaka kwenda kuloga, anasemaka Mungu nitangulie. Mungu anamuonaka kwenye, Mungu anasikiaka maombi yake. Probleme tu inakuwaka tofauti ni kujibia. Me Mungu anasikia maombi ya wenye dhambi, anasikia maombi ya wenye haki. Biblia inaandika aseme Mungu asikie maombi ya wenye dhambi. Ni kweli. Lakini kuko kitu kimoja nitaka kukwambia, Mungu anasikiaka maombi ya batu yote. Mungu anasikiaka maombi ya wenye dhambi na wenye haki. Sasa tofauti ni kujibia. Mungu anajibu maombi ya wenye dhambi, anajibu maombi ya wenye haki, anakatala kujibu maombi ya wenye dhambi. Ndio inakuwaka tofauti, lakini anaisikiaka yote. Sasa we mtoto wa Mungu, kama uko unatembea sawasawa na maisha yako ya utakaso, utakaso wa ndani na nje, hauna probleme na mtu, hauna kinyongo na mtu, unamtumikia Mungu kwa kweli na haki, unatoa sadaka zako, unatoa chakumi yako, unamtumikia Mungu kwa kweli, unamtumikia kwa bidii. Kisha wakati unaenda kwa maombi, Mungu anakatala kukujibu. Mungu anakatala kukujibu, na japo unamtumikia kwa bidii, unamtumikia kwa bidii, lakini Mungu anakatala kukujibu. Kitu nitaka kukushauria, Kama uko unatembea sawasawa na mapenzi ya Mungu, kama uko unatembea sawasawa na gisi Mungu anapenda, lakini wakati unakia kujikuta uko naomba Mungu akujibie kitu, nitaka kukwambia mtoto wangu, kaka yangu, rafiki yangu, neno nitaka kukushauria ni hii: hapana kucomplain, hapana kukulaumu, hapana kulaumu. Kitu kenye utasema tu, Mungu, ninajua uko Mungu. Unijibu usinijibu, utakuwa baba, utakuwa Mungu, utabakia Mungu wa maisha yangu, utabakia Mungu wa watoto wangu, utakuwa Mungu, utabakia Mungu hata kama hautanijibu. Utasema vile juu ya nini? Utasema na ujasiri, kwa maana unajua gisi unatembea mbele ya Mungu. Utajua gisi unatembea mbele ya Mungu, na ndio maana utajibu kwa ujasiri. Utamwambia Mungu, utabakia Mungu, kwa maana unajua kama hata kama Mungu hakunijibu, lakini najua kama niko sawasawa na Mungu wangu. Niko sawasawa na Mungu wangu hata kama hakunijibu. Kitu naweza kukwambia, usipime kucomplain, usipime kulaumu. Hey, Mungu au nikumbuke mie, ninakufanyiaka hivi. Unaanza mkumbusha Mungu, ninakutumikiaka hivi, ninaendaka hivi, juu ya nini mie unijibie? Mbona niko natoa sadaka? Mbona niko nakutumikia hivi? Mungu hapendi vile. Mungu anapenda uvumilivu. Ndio maana anasikia maombi yako, ananyamaza, anataka uvumilivu, anajua kenye anakuchungia. Ndio nitaka kukwambia mtoto wa Mungu, wakati unatoka maombi unaona haupate kitu, hapana kucomplain. Mwambie Mungu neno, utamwambia Mungu, unijibu usinijibu, utabakia Mungu na sitarudia nyuma, nitakutumikia Papa. Wakati nilikuja kukutumikia, sikukuja juu nirudie nyuma, sikukuja juu nilombe konje, sikukuja juu nilombe vacation. Hapana Papa, nilikuya mie wote mpaka gisi nitakufa. Bwana, utabakia Mungu wangu. Kenye kiko tu pale Papa, niwezeshe, unitie nguvu, niweze kukimbia zambi, niachane na zambi, maana zambi ndio adui wangu. Baba, uniwezeshe. Unamuomba vile, unaachia pale. Ha, Mungu anapenda ile maombi. Mungu anapenda mtoto wa kusema vile. Mungu anaona ulishaomba mwezi mzima, miaka 2, miaka 3 kunaomba. Me Mungu iko anakuangalia tu. Anasema mbona mtoto haiko na complain? Mbona mtoto siko nafanya vya lakini ha complain? Nakwambia kado enyewe unachunga, majibu enyewe utapata. Utapata majibu ya hatari sana. Mungu atakujibia, utashangala. Utakuwa surprise na majibu yenye Mungu atakujibia. Utashangala sana. Mungu atakujibu majibu mazuri sana, kwa maana ameshaona uvumilivu wako, alishaona kujitoa kwako. Anasema huyu ana merite, huyu ana merite kupata hii kado, ni mvumilivu. Hata nikimupa magari, hata nikimupa mamilioni, atakuwa mvumilivu, kwa maana alivumilia na hana kitu. Aliniujua akaona kama mie niko tu Mungu, hata kama sikumupa, na kweli huyu ana merite. Mungu anakuwa ananyamaza wakati unaomba, haiko kwa bure. Mungu anayua juu ya nini. Ile ni ya kwanza, watoto ya Mungu. Kuko ingine ya pili, unaomba huku naomba kila siku, mwaka, miaka 2, miaka 3, miaka 10 huku naomba, Mungu anakatala kukujibia. Ule ni ule mtu wa pili. Sasa ule mtu wa pili kwa naomba, Mungu anakatala kumujibia. Anakatala kumujibia juu ya nini? Anakatala kumujibia juu anakia kujikuta hauna utakaso. Wewe uko na maprobleme na watu, wewe uko hauko mtu mwenye unakuwaka wewe uko mtu wa maprovocateur, wewe uko mtu wa kuchonganisha batu. Wewe ukikutana kwa batu wanakorogana, haupendi kupatanisha batu, unapenda kuachanisha batu. Wewe ukikuwa na rankini na mtu, uko na batu 200 mroho yako, benye ushakasema hautasame, unakatala kusame batu, unakatala kusame mama yako, baba yako, kaka yako, benye ulikosanaka nabo, unasema hii moya inakuwa too much, hii siwezi, hii siwezi. Unakuwa unachagula bya kusame. Unakuwa chagula vya kusamee na venye utasamee. Kisha ile mambo yote uko nayo, madeni ya watu unakula hautalipa, matusi mkinywa yako, unatukana batu kila sana kila dakika, unatukana batu kila sana kila dakika. Ujue kama kisha unasahabu maisha huko unatembea, unasahabu maisha yako yenye haiko ya utakaso. Kisha unaenda piga magoti, unaenda kufanya jeni siku 2 siku 3, mwezi mzima au kule unajiima. Huku unajitesea nini? Huku unajitesea nini? Hata unaomba miaka 20, Mungu hata kujibia. Hata unaomba miaka 30, Mungu hata kujibia. Mpaka ufungule bale batu unatia kwa roho yako, mpaka usamee baba yako, usamee mama yako, samee jirani yako. Njoo maana maisha yako unapitia leo haubarikiwe. Haubarikiwe. Na ukibarikiwa, maana yake ile baraka haitoke kwa Mungu, inatoka kwa shetani. Kwa maana Mungu anajua walio wake, shetani anajua walio wake. Shetani anabariki watu wake na Mungu anabariki watu wake.
Ndio maana sio kila baraka inatoka kwa Mungu. Kuko baraka zingine za mamilionere, mabilionere ni za shetani. Kuko zingine baraka zinatoka kwa Mungu. Ndio maana unakia kukutana ule mpagani iko anaomba, anaenda kukanisa, anafanya vyote, me iko na baraka na iko anafanya mazambi. Baba yake ndio anamubariki, sio Mungu ndio anamubariki. Mnaweza kuwa mko mkanisa moya, yeye anabarikiwa, wewe hautabarikiwa. Na mnaingia mkanisa moya, kila wakati mnaendaka maombi moya, yeye anabarikiwa, wewe utabarikiwa. Mpaka unaweza kuvutwa naye, unasema mbona tuko tunaenda kanisa mwana huyu, mbona tunaomba naye, lakini mie yeye anabarikiwa, mimi sibarikiwe. Hapana, usikomplene. Haujue ule mwenzako anabarikiwa juu ya nini. Anabarikiwa kutokana na matendo yake iko anafanya. Sio kubarikiwa haiko matendo mazuri. Kubarikiwa haiko kuwa na matendo mazuri. Unaweza kuwa na matendo mabaya na unabarikiwa. Unaweza kuwa na matendo mazuri na unabarikiwa. Kuko mtu mwenye iko na matendo mazuri, iko na matendo mabaya na anabarikiwa. Mwenye anamubariki sasa, kuko ba Mungu wawili. Ule Mungu wa giza anabariki walio wake, na wewe mtoto wa Mungu unabarikiwa na baba yako mtakatifu. Ndio maana hapana kupenda baraka ya mtu mwingine, hapana kukuwa na tamaa ya baraka ya mtu mwingine. Haujui nani alimubariki, haujui nani mwenye anamutia pale. Lakini batoto yetu Bakristo, bamama Bakristo, bababa Bakristo, juu ya tamaa unakuya kukutana, anaanza kuvutiwa na mali ya ule mpagani, unavutiwa na mali ya ule mpagani, unapoteza mpaka na imani yako. Benye ulikulishatenda biote binapotea. Benye ulikushatenda biote binapotea. Kuwa na uvumilivu, mtoto wa Mungu. Njoo maana nitaka kuonesha baba tumbili benye unakia kukutana yeye anaombaka, na usisabu kama shetani anakuwa na bariki batoto yake mapema sana. Shetani anafanyaka haraka kubariki watoto wake. Batu yake shetani anababariki mbio mbio. Lakini Mungu anakuwa na bariki mtoto wake pole pole, kwa maana baraka za Mungu zinadumu milele na milele. Lakini zile baraka za shetani hazidumu milele na milele. Zile baraka za shetani anamubariki leo, anakuwa anamubariki na hii mkono, anamunyang'anya kwa ingine mkono. Maana anamubariki muda miezi 6, anaweza kubariki hata miaka 5, wa mwaka wa 6 anamunyang'anya ile mali, na kiangalia mubaya na mali na yeye anababeba wote. Ndio kisi shetani anakuwaka, ndio ile mali ya haraka. Lakini mali yako wewe mtoto wa Mungu, wewe Mkristo, mali yako ya Mungu ninakuya pole pole pamoja na kungoja na uvumilivu. Juu ile mali yako itakuwa milele na milele. Utabarikiwa hapa na utabarikiwa mbinguni. Mali yako, baraka zako zitakuwa na kizazi na kizazi, haitaishaka. Anasema siyaona mwenye haki kulomba mkate barabarani, siaona mwenye haki batoto yake banalomba bubalabala hata siku moya. Maanake atakubariki na kizazi chako na kizazi chako. Sikia baraka za Mungu wakati tunavumilia. Me ukitafuta baraka za shetani, unaweza kumaomba leo na kesho unazipata. Unamuomba leo msubuhi, shetani anakubariki. Unaomba leo kumagoti, anakubariki kesho. Lakini ya Mungu haiko vile, kwa maana ya Mungu ni ya milele na milele, ya shetani ni ya muda. Anaibeba mali yake na kunyang'anya, ananyang'anya na wewe anakubeba, anaenda kukuua, anaenda kukutesa kule milele na milele, moto wa milele na milele. Ndio baraka za shetani. Mtoto wa Mungu, hapana kuwa na tamaa ya baraka za wapagani. Baraka za wapagani hapana. Tuachie wapagani vitu vyao, tuwe masikini, tupate tukose, tuvumilie. Tuvumilie. Tuvumilie, tusikuwe na tamaa za watu wapagani. Kama dunia leo inaharibika, kama batu bengi leo bataenda jehanamu, kama batu leo bengi bataenda mwa ile moto, ni juu batu abapendi kuvumilia, ni juu batu biko na matamaa. Alitembelea gari ya hivi, aliuza nyumba ya hivi, anakuwa na maisha ya hivi. Ile inatutuma batu tunakuwa nini? Hatupendi tena kuvumilia, tunaanza kutafuta na sie kutamani ile mamali za majirani, mamali za wale marafiki yetu. Ulikuwa na rafiki yako mlisoma naye somo moya, mulienda pamoja, lakini rafiki yako alienda njia ya shortcut, alienda njia ya pembeni. Sasa weye unasema hata mbona huyu ananishinda maisha, tulisomaka naye, tulienda pamoja hivi na hivi, anakuwa hivi, anakuwa hivi. Unakia kukutana sasa, juu hauna uvumilivu, unakuwa unaenda kumuuliza rafiki yangu, hii maisha ulitoa wapi? Hii frango ulitoa wapi? Mwenzako naye kule juu ni kafara njoo anatoaka, atakuita, atakwambia twende nikuoneshe, anakubeba kule na weye unapotea. Unaona, kutamani mali ya mwenzako, kutamani mali za wapagani. Batoto ya Mungu, Tusitamani mali za mapagani, kwa maana tuko na mali yenye inatuchunga, mali yenye haitakuwa na mwisho, mali ya milele na milele, mali ya milele na milele. Tusitamani mali ya dunia ya muda kidogo. Kuna mali inatuchunga, kuna mali inatuchunga kule mbinguni, kuna mali inatuchunga. Mtoto wa Mungu, mama unaoniangalia, kaka yangu unaoniangalia, hapana kutamani mali ya wapagani, hapana kutamani mali ya wapagani, hapana kupenda nyumba ya jirani yako, hapana kupenda gari ya jirani yako, hapana kupenda mwanamke wa jirani yako, hapana kupenda chochote kile cha jirani yako, kwa maana ukitaka kuwa na tamaa ya kupenda vitu vya jirani yako utaenda pabaya, utapotea milele na milele. Mungu awabariki. Teme yangu ya siku ya leo ni uvumilivu. Tuvumilie baraka za Mungu zinakawia, lakini zinafanya umilele na milele. Kumbuka na Mungu wetu anatupenda. Kuko baraka za emergency. Mungu wetu ni wa emergency. Anasema hata kama tujaomba, anajuaka tunahitaji nini. Anapendaka tu tumuombe, lakini yeye anakuwa anajua venye sie tunataka. Anabijuaka kabla tujaenda kumagoti. Hivi nikitoka pale mimi naenda kupiga magoti. Mungu alishajua kama nikitoka hapa ninaenda kuanza kuomba. Ninaenda kuomba mpaka asubuhi, niko kumagoti mpaka asubuhi. Nikianza hapa minui nitafanya mpaka asubuhi. Mimi naomba mpaka unakucha sizere buko kunaonekana. Mungu anajua maneno yote yenye nitaanza kumuomba na bado siyafika kule. Anapendaka tu tuoneshe ile kutii, tuoneshe batoto bazuri, tujioneshe kama tunamtii. Ndio maana anapendaka tu tuombe, lakini Mungu anajua mahitaji yetu. Mungu anatujibu mahitaji yetu kabla hata kama tujaiomba, lakini anapendaka tu unyenyekevu, tunyenyekee. Mungu awabariki sana. Kitu kenye nilikuwa nataka kusema saki ya mwisho, niliwaambia leo sitakawia, ni maneno tu kidogo. Kitu kidogo kidogo nilikuwa nataka kuwaonesha ni kitu kimoya. Nilitaka kuwaonesha kuko batu batatu benye nitaka kuonesha benye biko katika kitabu cha neno la katika Biblia. Kuko Abrahamu, kuko Ayubu na kuko Joseph. Angalia, naanza kwanza kwa Abrahamu na tunamalizia pale. Abrahamu alikuwa na bibi yake Sara. Sara alifanya miaka 90 bila kuzala. Abrahamu akazeeka kupata mtoto. Abrahamu akavumilia miaka na miaka. Lakini alikuwa na ahadi ya Mungu. Alikuwa na ahadi ya Mungu. Hakuna siku yenye Abrahamu alikomplain kwa Mungu. Kumbuka Abrahamu alikuwa rafiki wa Mungu. Haleluya. Haleluya, batoto ya Mungu. Abrahamu alikuwa rafiki wa Mungu. Abrahamu alikuwa anaongea na Mungu asubuhi, midi, magharibi. Asubuhi, midi, magharibi, Abrahamu alikuwa anaongea na Mungu. Balikuwa barafiki, lakini Mungu, Abrahamu alikuwa anaomba kila siku anataka mtoto. Mama Sara alikuwa anaomba kila siku anataka mtoto. Lakini Mungu alikuwa anakuwa saa mwenyewe hakukuwa anasikia. Mungu, moto yangu inaanza kuisha. Mungu alikuwa sa mwenye hakukuwa anasikia. Alikuwa sa mwenye haikuwa anasikia. Lakini alimwacha Abrahamu vile. Alikia mupatia Abrahamu mtoto mu miaka 90. Sikia hizo baraka. Ayubu naye vile vile. Ayubu alikuwa na mali na mali na mali. Ayubu alikuwa mcha Mungu, alikuwa anampenda Mungu sana. Lakini ilikuwa kukutana Ayubu alifanya nini? Aliteseka, aliteseka. Mungu alikuwa anamuona. Na waza mnasoma kitabu cha Ayubu. Naona moto yangu inaanza ende naisha polepole, na ndio maana nataka nimalizie hapa haraka haraka. Tutakia kufanya hata kesho au kesho yake tutaendelesha hii mafundisho. Kulikuwa Josefu. Josefu naye vile vile. Josefu baraka zake zilimubeba mu prison. Josefu wa ndugu yake walimuuzisha. Baraka zake kusema zifikie, alizimfikisha mpaka mujela, mu prison. Lakini Mungu pamoja na muprisonnier mwenye alimufikisha hapo, alikuwa anaenda kufikiria taji yake. Kuko fasi kwenye Mungu anakubebaka, kuko fasi kwenye Mungu anakupitishaka juu ufikie baraka yako. Ufikie baraka yako. Mungu awabariki sana. Naona sitaenda mbali, naona moto inaenda inapunguka. Nawaza hii mafundisho tutaiendelea. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Naona tuachie pale. Mungu akisaidia kesho wala kesho yake tutaendelesha na hii mafundisho. Ni mafundisho mazuri sana, yatakutia moyo katika safari ya kwenda mbingu, yatakupatia kuwa na uvumilivu, uvumilivu katika maombi, uvumilivu katika kungoja baraka za Mungu, uvumilivu pale kungoja ahadi ya Mungu. Ahadi ya Mungu inakawia, lakini ni ya milele na milele. Mungu akubariki wewe mwenyewe unanifuata saa hizi, akubariki mama yangu, akubariki dada yangu, akubariki kaka yangu. Basi acha tuombe, tumshukuru Mungu. Baba, tunakushukuru kwa maana uko Mungu.
Kwa maana ulianza na sisi na unamaliza na sisi. Basi Baba, tunakushukuru. Acha wa mama, acha udada na ukaka, Baba, wafunike kwa damu yako. Acha neno hili liingie katika mioyo yao Papa, litapoangukia katika udongo mzuri Papa, ipate kuota na kuleta matunda mazuri. Basi Baba, ninakushukuru. Funika umama, funika udada, funika ukaka katika mahali kokote biko, nyumba zao, milango na madirisha ninaifunika kwa damu yako Yesu Kristo. Kokote wanaenda waingiapo Papa, kuwa pamoja nao, usiwapungukie Papa, maana unasema unajua walio wako, unasikia sauti ya watoto wako na watoto wako wanasikia sauti yao. Basi Baba, uwaonekanie, onekana Bwana, usitupungukie, katika jina lako Yesu Kristo Anazareti. Bwana, ninakuomba, ninasema amene, amene. Mungu awabariki. Ninawapenda, ninawapenda. Tutaendelea. Hii mafundisho ni mafundisho mazuri ya kuvumilia, na mwenyewe anavumilia njo kisi anasema vitu. Kisoma kitabu cha nani, cha Ibrania, anasema mwenye atavumilia atamupa ile nyota ya asubuhi. Aseme benye batashinda kuko fasi banaandika, nitabapatia maandiko siku ingine. Anasema hivi, benye batashinda batayariti aya, benye batashinda, anasema mbingu tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mbingu inapatikana kwa nguvu. Aseme na wenye nguvu watauteka mji wa mbinguni. Hakuna mwenye ataingia mbinguni kwa nani? Kwa neema. Hakuna mwenye ataingia mbinguni kwa neema, tutaingia ni kwa nguvu. Tumtafute kwa bidii. Anasema tumutafute maana angala anapatikana. Kumbe kuko siku yenye hatapatikana. Acha tumutafute maana angala anapatikana, angala atapotea, hataonekana tena. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki, muendelee kushare, kulike, kusubscribe. Mungu awabariki, muache komenti na Mungu atawabariki. Tutaendelea na hii mafundisho siku ingine kama Mungu atatupatia muda, kama ni kesho wala kesho yake. Mungu awabariki sana. Bye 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 bye. Ninawapenda, ni Mama Liniona. Bye.